Yesu asifiwe.
Unatokea wapi?
Kwa jina naitwa Sifaeli Rafaeli. Nampenda Mungu. Nafikiri kwa mliokuwepo Jumapili mtakuwa shuhuda wa hili. Mimi Jumapili sikuwepo kanisani, nilikuwa nyumbani na nilikuwa nafuatilia ibada online.
Ndio. Ndio.
Wakati nafuatilia ibada online, niliingia online nikaandika I connect, nikawa niko tayari kwa ibada.
Ndio.
Wakati naifuatilia ile ibada, ikawa imetokea shida kidogo ya mtandao, nikashindwa kuendelea na ile ibada. Nikaacha Jumapili kuifuatilia ile ibada, nikaja nikaianza kuifuatilia Jumatatu. Jumatatu nikaingia kidogo, kipengele kidogo sana, nikaacha, nikajikuta nimeshikwa na kazi, nimepata kazi nyingine, nikaacha, nikaenda kufanya kazi nyingine. Kwa ile ibada rasmi nilikuja kuifuatilia Jumatano. Ina maana Jumatatu, Jumanne, Jumatano yote nilishindwa kuifuatilia. Lakini roho ndani ilikuwa inanihimiza fuatilia hii ibada.
Ilikuwa ni ibada gani kama unakumbuka?
Ilikuwa ni ibada ya kukata rufaa.
Amen.
Kwa hiyo nikawa na shauku sana ya kufanya yale maombi ya kukata rufaa.
Ndio.
Wakati niko chumbani nafanya ile ibada kwa kupitia online siku ya Jumatano, nikasikiliza, nikafika kipengele wakati mnaomba, nikasikia mchungaji ametaja jina Sifaeli.
Ndio.
Rafael, something kama Sifael.
I'm hearing a name, something called Sifael or Raphael.
Jani mama mama.
Prophesy.
Lakini nyuma ili jina ninaona biashara iliyofungwa.
Behind this name, I'm seeing a closed business.
Mungu anataka kukata rufaa juu ya hii biashara.
Oh yes.
Lord wants to make an appeal over this business.
Na ni biashara ya chakula.
It is a food business.
Ilama shalaba.
Prophesy.
Arani sata. Watu wa media angalia mpaka walio live, walio online. Kuna mtu ana biashara, ninaona bango kubwa sana la biashara.
People following online, there is someone, you're having a food business.
Mungu anasema anakwenda kukata rufaa kwenye biashara.
The Lord is going to make an appeal over your food business.
Amen. Ni biashara ya chakula.
It is a food business.
Lale masabaresh.
For those people following online,
Naona imeandikwa 2012, 2012.
I'm seeing in 2012.
Wakati ametaja Sifaeli akaongezea Sifaeli Rafaeli, nikashtuka, ikabidi niwe serious, niwe makini.
Na hayo ndio majina yako.
Yes, ndo jina langu kamili.
Pigie Bwana Yesu makofi. Ulikuwa haujaja ibadani, so ulikuwa upo online.
Nilikuwa online.
Prophet alikutaja wewe ukiwa hapa, akiwa yeye akiwa hapa, ila wewe ukiwa huko nyumbani.
Ndio. Mimi nikiwa nyumbani.
Endelea.
Nakumbuka hapo zimeshapita siku tatu mimi ndo nafuatilia ile ibada.
Ndio.
Kwa hiyo wakati nimesikiliza, akawa anamtafuta Sifaeli humu ndani yuko wapi, akawa hajampata.
Ndio. Wangapi mnakumbuka siku ya Jumapili wakati prophet anasema Sifaeli? Basi Sifaeli ndio huyu alikuwa yuko nyumbani.
Lakini moja kwa moja mtumishi wa Mungu akatoa unabii kuhusiana na restaurant.
Nini alisema?
Aliona bango kubwa la restaurant, ambayo hiyo restaurant ni kweli ni ya kwangu.
Ndio.
Mimi restaurant yangu
Ni kweli, mpigie Bwana Yesu makofi kwa ajili ya hilo.
Naona bango imeandikwa 2012, 2012.
I'm seeing 2012, it's the food business.
Hii ni biashara ya chakula. Mungu anasema nakata rufaa.
The Lord is going to make an appeal.
Walitupa uchawi kwenye lango la hii biashara, lakini linakwenda kurejeshwa tena kwa jina la Yesu.
They've sent witchcraft to that business, but I am going to restore that
Oh yes.
Mungu anakwenda kufanya jambo jipya kwa jina la Yesu.
business in the name of Jesus. The Lord is going to do something new.
Oh yes.
Alisema kwa jina au alisema tu anaona restaurant?
alitaja jina la restaurant 2012 restaurant, na ndio restaurant yangu.
Na ndio restaurant yako. Wow, mpigie Bwana Yesu makofi kwa ajili ya hilo. Nini kilitokea tena?
Ni kweli ile biashara ilinipa shida sana. Nilifunga mwaka jana mwezi wa 6. Ina maana mpaka mwezi huu wa 6 ni mwaka mmoja toka nimeifunga.
Okay.
Kwa hiyo ninachomshukuru Mungu, kwanza ile biashara ilikuwa ni ngumu sana. Nimeianza ilikuwa na miaka 4, lakini ilikuwa ni biashara inanipa shida sana. Biashara unatoa hela sehemu nyingine unakuja unaweka inazama.
Kwa hiyo biashara ilikufa.
Ilikufa.
Naam.
Ilikufa kabisa kabisa. Kwa hiyo
Nini unaamini baada ya hii prophecy?
namshukuru Mungu kwamba kwanza amenitendea. Na kitu kingine kwanza ninachopenda kuambia, mnapokuwa ibadani, muombe Roho Mtakatifu akusaidie aongee na wewe, usimwangalie nabii, kwa sababu mimi siku ile nilikuwa natamani Mungu anihudumie, sio nabii anihudumie, na sikutegemea kama mimi niko mbali nabii angeongea na mimi. Hicho kitu sikuwahi kukiwaza wala kukifikiria.
Ndio.
Lakini kwa sababu nilijiconnect na ibada, nilitamani kusikia kutoka kwa Mungu. Hakikisha unapotanguliza mambo yako, mambo ya Mungu mbele, Mungu anafanya ya kwako. Mimi siku ile katika vitu vya kukata rufaa, asilimia kubwa ya vitu vyangu nilimuomba Mungu, Mungu naomba unisaidie niweze kuifanya kazi yako, nakata rufaa kwa wote wanaonizuia kufanya kazi yako.
Kwa hiyo saizi unaamini kwamba rufaa imekatwa kwa ajili ya restaurant yako.
Rufaa imekatwa kwa ajili ya restaurant yangu.
Pigie Bwana Yesu makofi.
Napenda kuambia watu wote ambao mko online mnafuatilia, Hizi ni ibada kamili. Usije ukachukulia kwamba ile ni ibada tu kwa sababu unafuatilia mtandaoni basi haina nguvu. Weka akili yako yote kwenye maombi, weka akili yako yote kwenye ibada. Mungu anayefanya mahali hapa atakufuata huko huko ulipo kama kweli umedhamiria kufanya ibada kutoka moyoni. Mungu haangalii umbali, anafanya mahali popote ili mradi umejiungamanisha. Na natumaini Baba kama ikimpendeza anaweza akasema neno lolote juu ya hiyo restaurant ili niende nikaianze kwa ushindi mkubwa.
Amen. Mpigie Bwana Yesu makofi kwa ajili hiyo.